Wakafalatu al-yatimi takunu bil-infaqi alayhi wa kiswatihi wa aidan bitarbiyatihi wa ta'dibihi wa tanshi'atihi ala as-salah wal istiqama. Na kumlea yatima au kumsimamia yatima hupatikana kwa kumsimamia katika kuvaa kwake, kula kwake, kadhalika katika kumlea na kumfundisha adabu, ukamkuza katika wema, katika kusimama kwenye usawa katika dini yake. Falaysat alkafalatu biit'amihi at'am wa taghdhiyatihi bidunya wa tawfir al-libas lahu faqat. Kule kumlea yatima si kwa kumlisha peke yake na kumpa dunia peke yake, la, mavazi huo utampa, la, haitoshi. Bal wa aidan bitaghdhiyatihi alghidha arruhi alqalbi bitarbiyati ala alislam والتأدب بآداب الشريعة وأخلاق هذا الدين وتنشئته النشأة الصالحة. Bali kumlea yatima yaingia ndani yake kumpa pia chakula cha nini? Cha roho, chakula cha moyo, kwa kumlea katika Uislamu na adabu za kisheria na akhlaq zilizoamrishwa katika hii dini, ukamkuza katika malezi mazuri, malezi mema, basi wewe umemlea yule yatima mpaka akakuwa akawa ni mmoja katika wale ambao wanaoheshimika katika mujtama kwa akhlaq walizokuwa nazo. Qala wal akhdh bi yadayhi liyasluka tariqa al-istiqamati wal muhafadhati ala ta'ati Allah tabaraka wa ta'ala, mshike mkono ili afuate njia ya istiqama, njia ya kusimama sawa sawa katika dini na kuchunga mipaka ya Allah na kuihifadhi dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Huku ndiko kumlea yatima. Sababu watu wengi wakisikia kumlea yatima, akili yake ya kwanza tuenda kwenye nini? Unga ngano, mtele, sukari, kula tu peke yake. Huko ni kumlea, lakini kuna lile la muhimu zaidi ambalo yatakikana watu walichunge, na ni suala la kumlea kiakhlaq, ukamkuza yule mtoto katika tabia njema, katika kuwa mwema, basi kweli wewe umemlea yatima, kweli wewe umemkuza yule yatima vile ipasavyo, vilivyoamrishwa katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa ndio utajishindia hii ajiri kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na lau kama Waislamu wangelifanyia kazi mafunzo haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kweli tusingelihitajika sisi leo kuwa na majumba ya mayatima wakawa warundikwa pale ndani watu, tusingehitajia. Lau kama ingelikuwa Waislamu watajishughulisha na hili jambo, wewe waweza kushangaa mtoto apelekwa kwenye nyumba ya yatima na ana ami zake, ana wajomba zake, ana jamaa zake wa karibu, si ajabu ana ndugu zake wakubwa, kisha huyu apelekwa kwenye nyumba ya mayatima, kafanya nini sasa? Yangelikuwa majumba ya mayatima wawekwa wale ambao hawajulikani ni watoto wa nani kabisa, pengine wanaokotwa hivi ama nini kutoka wachanga, labda wakalelewa kwa majumba kama haya. Lakini mtoto ajulikana nasaba yake, ana familia yake, ana watu wake, kwa nini apelekwe kule? Yani shida gani zimewashinda watu kiasi cha kuwa mtoto mmoja pengine katika familia amefiliwa na baba yake, ndugu yake, baba yake, ami yake tu, hawezi kumchukua yule mtoto kamlea, enda mpeleka katika jumba la yatima, na pengine kule asipate yale malezi ya kisawasawa anaotakana Muislamu kulelewa nayo, akawa atadhalilika yule mtoto. Na wengine katika majumba kama haya wakayafanyia biashara. Si wote, si wote, lakini wako katika wale ambao wameweka majumba ya mayatima kwa ajili ya kitega uchumi. Hata kufanya kazi, waweza kushangaa kila mwezi apokea kutoka huku chakula huku chakula, yuauza. Pengine labda mtu mmoja anayemletea chakula cha tosheleza, hahitaji kuchukua kwa mwingine, lakini atakwenda kwa mwingine na kwa mwingine, na pengine awaweke wale mayatima katika hali duni, ili yule anayekuja kutembea katika sehemu kama ile Awe atatoa kwa kuwaonea huruma. Na hata akisema basi hii inatoa watengezee vizuri hapa nule magodoro, usifikiri watafanyiwa. Kwa sababu akiwafanyia hivyo kesho yule mwingine ataona katika hali nzuri hatotoa. Kwa kilichoko hapa, bandikiza chumba kimoja, jaza, kisha pokonya magodoro, wacho walalale chini, washukushukue na vidonda na nini, wadhalilisha kabisa. Nini? Ili wakija wale wenye uwezo wakiona waone, dah, sisi bwana tupata dhambi, twalala vizuri, angalia watoto, wacha nikanunue magodoro. Akija akiyaweka yale magodoro, yenda kuuzwa. Ama akitoa pesa zile, basi kichumba kizibwe zibwe bwana, kitengezwe vizuri. Kumbe jamaa hufanya kusudia yale mabamba yavuje, ionekane wako hali mbaya. Mtu aweza kusema wewe watunga, mimi nishaona watu wafanye hivyo, si lazima kutaja pale fulani watu wafanye hivyo. Tushaona wangapi wamefanya kitega uchumi majumba ya mayatima. Mtu aweza kuweka nyumba ya mayatima pale, familia yake, pengine mtu mzima ameweka nyumba ya mayatima, anaye na watoto wake watu wazima, kazi yao ni kupokea kile kinachokuja pale kiuzwe. Uraibu wanaoula utashangaa, marungi nini, balaa, vituko ndo yao, kwa hisabu ya nani? Ya mayatima. Sasa hii